Haya ni makala ya nishati na mazingira yanaletwa kwako nami Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia. Tunafika kila kona ya nchi kuona uelewa wa jamii kuhusu sekta hizi mbili na kujua kwa kina zinavyotekeleza majukumu yake, hasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayosababisha kiwango cha ongezeko la joto. Safari ya nishati na mazingira inaendelea baada ya kutoka kijiji cha Huzi kilichopo wilayani Chamwino mkoani Dodoma kuangazia simulizi ya Mama Sophia. Moshi wa kuni hizi umekatisha uhai wa Mama Sophia.
Kifua kimenichukua muda mrefu sana,
Miaka mingapi?
kuanzia 2022 mwezi wa kwanza
Mm.
mpaka leo.
Simulizi hii imetupa nguvu ya kuweza kufika kwenye kijiji kingine. Hiki ni kijiji cha Maya Maya. Kijiji hiki kipo katika wilaya ya Bahi mkoani humu humu Dodoma. Kumbuka tunaangazia swala hili la matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia, kwa sababu lengo ni moja tu. Serikali imeshapuliza filimbi kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhusiana na mpango wa matumizi ya nishati safi.
Leo tunazungumzia nishati safi ya kupikia ambayo inakwenda sambamba na mambo yetu ya mazingira. Nataka mjielekeze kwenye hili la taasisi kubwa kutumia nishati safi, na mkiliweza hili, wale walio jirani, walio njiani kupeleka nishati safi kwenye taasisi kubwa, na wenyewe wataunga, na itakuwa si taasisi kubwa peke yao, lakini watu wengi watakuwa wameweza kuunga.
Picha hii imetufikisha kwenye kijiji hiki ambako pia akina mama wengi wanatumia nishati isiyokuwa salama ya kupikia, yani kuni na mkaa. Tuko hapa kupata simulizi na maoni ya wananchi hawa, wanataka nini kifanyike katika mtazamo wao. Twende pamoja. Hii ni Ndalini Media, popote tunakufikia. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Kijiji hiki pia kina simulizi za akina mama hawa ambao kila uchwao wanapambana jikoni kuhakikisha kwamba familia inapata chakula, lakini wao wanahangaika kukitengeneza, kukipika kile chakula kwa mateso makubwa sana ya nishati ya kuni. Na sasa serikali inao mpango wa kubadilisha matumizi ya kutumia kuni na mkaa kupikia chakula. Sasa ni mpango wa nishati safi na salama ya kupikia. Lakini tumekuja huku kwa nia moja tu ya kuzungumza na kina mama hawa tuweze kusikia sauti zao na maoni yao. Je, wanasemaje? Hebu tuambie, umewahi kusikia masuala haya ya kutumia nishati safi na salama kwa ajili ya kupikia? Kwanza.
Nimewahi kusikia, ila kiukweli kwa sisi vijijini tunapata shida sana kutumia kama hivi kuni, mkaa. Unakuta saa ingine kama moshi ukizidi, ndio hivyo tunaathirika, watoto wanapata vifua visivyoeleweka. Kama mimi nimetumia sana moto, kuni hizi zinaniathiri ule moshi, kwa sababu kuna kuni zingine zina moshi ambao sio. Kwa hiyo kwenye utumiaji nimepata kifua cha asma, nilikuwa sina kifua, lakini sasa hivi nina kifua hicho na nilishaambiwa nisitumie vitu kama hivi, lakini natumia kwa sababu ya shida. Nitafanyaje? Maana nisipofanya hivyo watoto wangu hawatokula waende shule kwa vizuri, na mtoto asipokula hawezi kwenda shule. Ndio hivyo natumia kuni, saa ingine unakuta kuni hamna, unakata makuni mengine mabichi kama yale pale, unayachukua, unayaweka jikoni, unapika. Kiukweli tunaathirika.
Kwa hiyo kwa ujumla mnatumia kuni. Kwa maeneo ya kijiji wanatumia kuni na mkaa au kuni ndio mara nyingi?
Natumia kuni na mkaa, kuni na mkaa.
Kwa hiyo nishati isiyo salama hiyo.
Sio salama kiukweli.
Hiyo sio ile safi na salama.
Si kiukweli, tunaumia.
Na kwa nini pengine kunakuwa na changamoto ya kwenda kutumia nishati safi, mfano labda gesi asilia au umeme au mkaa mbadala? Kwa nini kunakuwa na changamoto kwa kina mama wa maeneo ya hapa kijiji hiki?
Yaani changamoto iliyopo kijijini hapa, kama hivi kusema na labda nataka ninunue gesi. Kwa hapa vijijini gesi iko juu. Unakuta sasa huna uwezo huo wa kusema kwamba utainunua ile gesi utaitumia. Tunatamani kutumia gesi. Kwa sababu gesi unaweza ukatoka hata shamba, ukafika ukawasha tu haraka haraka ukapika chakula, ukawapa watoto wakala na wewe ukala ukafanya mambo mengine.
Na pengine labda unawaambiaje sasa wanaohusika?
Tulikuwa tunaomba labda watusaidie kwenye umeme, labda Wapunguze gharama na sisi ambaye tuko kimo cha chini tuweze kukuta umeme kwenye nyumba zetu, na gesi wapunguze bei, sio kwamba tunashindwa. Ikiwa bei ya chini mtu unaweza ukajitahidi ukafanyaje ukanunua, na ukishanunua kwenye uwekaji gharama nayo ipungue. Yaani sio kwamba watu wanashindwa, gharama ni kubwa.
Ni kubwa. Tukurudishe kwenye madhara ya kutumia kuni na mkaa. Umesema umekwenda hospitali ukabainika umeathirika. Uliambiwa nini?
Moshi umejaa kifuani.
Una la kuambia wanawake wengine wanaotumia kuni?
Nasema wanawake wenzangu tujitahidi tuweze na sisi kupata vitu ambavyo vinaweza kutumika tofauti na kuni au mkaa. Kama kwa mfano gesi, mwanamke ukiipata tutaenda maisha mazuri. Natakiwa tupambane ili na sisi tutoke kwenye kuathirika huku kwa moshi na mkaa.
Nilikuwa nikizungumza na Mariam Jumanne. Umetoka kusikia na kutazama hisia zake kuhusiana na uwezo wake wa kuendelea kutumia nishati isiyokuwa safi na salama. Lakini katika serikali hii ya awamu ya sita iliyo chini ya Jemedari Amiri Jeshi Mkuu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan inao mpango maalum wa matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia kwa ajili ya kumwokoa mama jikoni. Kumbuka, hii ni Nishati na Mazingira, ajenda ya dunia, pahala salama pa kuishi.
Kwa majina naitwa Grace Elia Kalonga, ni mkazi wa Mayamaya, kata ya Zanka. Yaani wakati naanza hii biashara, nilianza kuugua kifua. Yaani kama nikawa naona vitu vinamulika sana hapa kifuani. Ndio nikaenda hospitali Mwadui, nikachekiwa, walivyonipima wakaambiwa wewe moto umefanyaje, umekuathiri. Mimi nashauri serikali tuungane nayo tusaidie, tupate majiko ya gesi au mkaa mbadala ulivyonishauri. Tunaweza tukashirikiana nayo ili tuwe na matumizi mazuri kwa ajili ya afya zetu.
Mimi naitwa Fatuma Abubakari Msumi, mkazi wa kijiji cha Mayamaya. Na kwenye kuni humu kuna madhara mengi. Nikianza kupika macho yananiwasha, inafika wakati mwingine kifua tu kinaziba na kohoa. Hata leo ungenikuta mimi napika, ungenionea huruma, kwa sababu nilikuwa napika chakula sasa hivi hapa nilikuwa na wateja wangu, lakini unakuta machozi yanakutoka, makamasi, unakohoa. Sasa serikali tuangalie kwa hili, kama kuna kitu cha kutuwezesha watuwezeshe, tubadilishe nishati zetu hizi tunazotumia.
Mimi naitwa Yohana Daniel Chitojo, ni mkazi wa Mayamaya na banda langu la chipsi. Nimeanza kupika chipsi kwa sasa na miaka 4. Natumia kuni. Ombi langu kwa serikali, nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunaotumia kuni, alau watupatie hata mikopo kutuwezesha angalau na sisi tutumie hata gesi, kwa sababu tunapotumia kuni tunakuwa tunapata madhara, kuumwa na vichwa, macho na kadhalika. Kwa ombi langu mimi binafsi kwa serikali, tusaidie hata mikopo ya kupata majiko ya gesi. Itatusaidia cha kwanza, unapopika chipsi basi zinaiva kwa muda mwafaka, lakini cha pili unaepukana na matatizo ya kuumwa na vichwa pamoja na vifua na matatizo ya macho. Hata chakula chenyewe kinakuwa bora zaidi kuliko unapotumia kuni, sababu kuna muda unakuta zinaweza zikatoka zikawa nyeusi, lakini unapotumia jiko la gesi basi zinakuwa bora zaidi.
Tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Hapa anazungumzia walivyopokea mpango wa matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia unaongozwa na kinara wa safari ya mpango huo Afrika na dunia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, huku akielezea ulivyojipanga kukabiliana na changamoto za matumizi ya kuni na mkaa.
Wana Dodoma kwa ujumla wake, lakini zaidi hususan kundi la wanawake ambalo ndio linafanya kwa vitendo, linatumia ile nishati yenyewe. Jambo la nishati safi tumelipokea kwa mtazamo chanya, na sasa hivi hasa wanawake wengi wanajiona wako tayari kutumia nishati safi, mradi tu zile changamoto ambazo walikuwa wanakabiliana nazo tunaenda kuzitatua. Changamoto ya kwanza niseme changamoto kubwa ilikuwa ni hofu, hofu ambayo haipo. Wanawake wengi walikuwa wanasema gesi inalipuka, gesi inaunguza nyumba. Ukiwaambia wapi umesikia, wapi umeona, hana ushahidi, lakini ni kama myth ilikuwa imeenea na kupotosha jamii. Kwa hiyo kwa ujio wa maneno haya mengi na elimu ya kutosha inapotolewa, inafanya jambo lile watu kulielewa na kujua kumbe gesi sio Tatizo, gesi ni njia sahihi na nishati safi ya kutumia. Lakini changamoto nyingine ilikuwa ni upatikanaji wa gesi, hasa maeneo ya vijijini. Gesi mtu ananunua ule mtungi wa kwanza wa kilo 6 kati ya 20,000 mpaka 30 hapo katikati. Sasa akinunua anatumia, akimaliza kutumia kuja kupata nyingine vijijini kwingi ilikuwa haijafika. Lakini sasa tunaona kwa mpango huu tunahakikisha kuwa sasa gesi inaenda kufika mpaka kijijini. Lakini changamoto ya tatu ilikuwa ni kipimo kile cha kusema 20,000 na 30,000 ikiisha ghafla, yeye anaipataje? Mtu ambaye amezoea kupata faida ya 2,000 3,000 kila siku, amezoea kununua mkaa au kuni za 1,000 kupikia. Lakini tunaendelea kuwafundisha kuwa kwanza wewe kama ulikuwa unatumia kuni za 1,000 au mkaa wa 1,000, sasa ile 1,000 weka kwenye kibubu. Kwa hiyo gesi inapoisha tayari ile lako 20,000 ambayo ulikuwa unanunua mkaa kila siku imeshajaa kibubu, unaichukua unaenda kununua. Kwa hiyo ziko njia nyingi pia za kuhifadhi ili ikiisha waweze kupata ile gesi. Lakini zaidi nimefurahi kwa baadhi ya kampuni za gesi zimeanza kuweka vipimo vidogo zaidi. Maana sasa hivi kuna watu wanauza kilo 3 ya gesi. Kwa maana yake ile bei inazidi kuwa ndogo. Hizo zote zinatatua ile hofu ya watu kutoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye kutumia nishati safi. Kwa hiyo kwa kweli tumeipokea kwa mtizamo chanya sana.
Naam, hiyo ndiyo picha halisi ya baadhi ya wakazi wa kijiji cha Maya Maya kilichopo wilayani Bahi mkoani Dodoma kuhusiana na mpango wa matumizi ya nishati safi na salama ya kupikia. Sasa ni hatua gani ambazo serikali inachukua kwa ajili ya kunusuru maisha ya wanawake hawa wanaokaa jikoni kuweza kupika chakula? Hem, tumsikilize Waziri wa Nishati ambaye pia ni Naibu Waziri Mkuu, Dr. Dotto Mashaka Biteko. Ye amejipangaje katika wizara yake kuhakikisha kwamba tunawanusuru au taifa linawanusuru wananchi hao wanaotumia nishati isiyokuwa safi na salama ya kupikia?
Nafurahi kusema kwamba kama nchi tumeamua kulichukua hili jambo kwa uzito ili tuweze kuona kwamba itakapofika mwaka 2033 basi Watanzania wengi zaidi tuwahamishe kwenye matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Ili kuweza kuwaokoa wakina mama lazima kuwe na mipango ambayo iko kwenye hatua tofauti tofauti. Hatua ya kwanza pamoja na kwamba gharama, lakini mimi naamini ya kwanza ni elimu kwao, kujua tu kwamba wali kwa mfano usipopikwa kwa kutumia mkaa basi hauwi mtamu kama ambavyo ungepikwa kwa nishati nyingine. Sasa ni lazima kwanza tuanze na hatua ya kwanza kutoa elimu kwa watu, kwa sababu kama watu hawana elimu, hata kama ungeshusha ukatoa bure, kama hawakiamini hicho kitu hawezi wakakifanyia kazi. Halafu hatua ya pili sasa ni kuwa na mkakati wa kupunguza gharama, kuzitoa huko ziliko zishuke, ili ziweze kuwa himilivu kwa watu wetu. Na si lazima watu watumie tu gesi na kadhalika, lakini iko nishati nyingine kama mkaa mbadala ambao kwa kweli hauna fumes au gesi ambazo zinaweza kuwasababishia madhara. Lakini baada ya kuwa umepunguza gharama, uifanye hiyo nishati basi patikane, accessibility yake iwepo kila mahali. Sasa utaweza kuona kwamba miji mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha ndo wanaweza kupata labda LPG. Sasa tunafanyaje kuwa na vituo mbalimbali kwenye vijiji hadi kwenye kata, mahali ambako mtu mtungi ukiisha aweze kujaza gesi. Maana kama kwa hali tulionayo kwa sasa maeneo ya kujaza gesi yako mijini zaidi kuliko vijijini. Na hili nalo ni muhimu sana kulifanyia kazi. Lakini pili, la tatu ambayo ni muhimu sana ni kuwa na framework, mfumo wa kisheria kabisa unaozuia matumizi ya nishati isiyokuwa safi. Na hiyo ni lazima ifanyike na mtu ahisi kwamba nikifanya hivi nitakuwa natenda kosa. Kwa sababu wakati mwingine ili usimamie jambo liweze kutokea ni lazima uwe na mfumo wa kisheria. Kwa hiyo tunazipitia sheria zetu zitupe nafasi ya kuweza kusimamia jambo hili kwa ukamilifu wake.
Kumbuka, nishati na mazingira, ajenda ya dunia, pahala salama pa kuishi.